Waziri Sameh Shukri alikuwa anazungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenyeji wake wa Ujerumani Annalena Baerbock wakati walipokamilisha mazungumzo yaliyohudhuriwa na mataifa 40 juu ya hali ya hewa iliyopewa jina la Petersberg Climate huko Berlin. Mkutano ulipangwa kama nafasi ya kujenga uaminifu tena baada ya mazungumzo ya kiufundi mwezi uliopita kutoweza kupata matokeo mazuri kuhusiana na masuala muhimu kama vile msaada wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa nchi zinazoendelea. Shukri anasema hatuna muda tena, lazima kuchukuliwa hatua hivi sasa.
As we've said many times before, we must start implementing now.
Kama tulivyokwisha sema mara nyingi, tunabidi kuanza kutekeleza hizi sera hivi sasa.
We must make substantive progress across the board and ensure that no one is left behind.
Ni lazima tufanye maendeleo muhimu katika kila sekta na kuhakikisha hakuna mmoja anayeachwa nyuma kwa ajili ya jambo hili na kuwa tayari kufahamu na kufikia maridhiano.
This necessitates everybody rising to the occasion and showing understanding and willingness to compromise.
Mataifa yanayoendelea yangali yanasubiri mataifa tajiri kutoa dola bilioni 100 kila mwaka kwa ajili ya msaada wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, lengo lililoahidiwa kufikiwa tangu mwaka 2020. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Baerbock, aliyekubaliana na waziri mwenzake wa Misri kwamba kuna haja ya kuchukuliwa hatua haraka, alionya pia kwamba hawataweza kufikia lengo la kupunguza joto kwa nyuzi joto 1.5.
Ist die größte Sicherheitsherausforderung unserer Zeit.
Mzozo wa hali ya hewa ndio changamoto kuu kwa usalama katika uhai wetu, na ndio maana inatubidi tuungane pamoja kama jumuiya ya kimataifa.
Und deshalb müssen wir als Weltgemeinschaft zusammenstehen. Einen weiteren Aufschub und Kompromisse können wir uns als Welt insgesamt einfach nicht leisten.
Kama dunia hatuwezi kuahirisha zaidi hatua zetu.
Alipokuwa anahutubia kikao cha ufunguzi jana Jumatatu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yeye pia alionya kwamba joto linaongezeka sana duniani kuzidi nyuzi 1.5 kama ilivyokubaliwa kwenye mkataba wa Paris mwaka 2015, na huenda watu wasiweze kufikia lengo hilo. Na anasema ndio maana tunakabiliwa na joto jingi hivi sasa, mafuriko, ukame na moto msituni. Hatari kubwa iliyojitokeza kwenye mkutano wa Berlin, wajumbe wanasema, ni kwamba kufuatia uvamizi wa Russia nchini Ukraine, mataifa mengi yanatafuta njia mbadala ya kupata nishati na hivyo wanajikuta kutumia nishati inayoongeza uchafuzi wa mazingira na kurudi nyuma, kama vile kutumia makaa ya mawe ili kuziba pengo kutokana na vikwazo vilivyowekewa Russia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.